Sana watumishi wa Mungu.
Kwa sababu ni wahitaji. Wengine wanatamani hata kupiga mswaki wanakosa miswaki, wanatamani hata kupaka mafuta wanakosa mafuta.
Hapa ni kama eneo la mafundisho ambayo tunafundishwa kuishi vizuri tutakaporudi huko kwenye jamii, lakini pia tutakaporudi hata kwenye familia zetu.
Lakini Mungu kupitia neno hili kwa ufupi, gusa mioyo ya watoto wako. Wengi walikuwa hapa kwa mifadhaiko tu, tuliza mioyo yao, weka matumaini mapya.
Taasisi za dini wilayani Mpwapwa mkoani Dodoma zimeshauriwa kuwatembelea, kuongea na wafungwa walioko vizuizini ili kuwatia moyo, kuwafariji ili muda wa kurejea majumbani ukiwadia wawe ni watu wema. Kauli hiyo imetolewa na diwani viti maalum tarafa Mpwapwa mjini Bi Mariam Makasi alipowatembelea wafungwa hao na kuongea nao, lakini pia kuwapa baadhi ya misaada. Akiongea na wafungwa hao, Bi Mariam amesema kwamba
Mwaka jana nafikiri waliokuwepo tulikuwa pamoja, mnanikumbuka na ratiba, ila mimi kama diwani na mwinjilisti ninarudia tena kusema ninawapenda sana. Siku hii ambayo Mungu amenipa kibali cha kufika katika gereza letu hili, kwa kweli kuna mambo mengi ambayo nimejifunza, na hasa kuwatembelea wafungwa. Natoa wito kwa viongozi wa dini, viongozi wa ngazi mbalimbali, mtu binafsi, kuna umuhimu sana ya kuwatembelea ndugu zetu waliopo kuwepo mahali hapa, kwa sababu ni wahitaji ambao wanahitaji msaada wa kwetu sisi tuliokuwa huru huko duniani. Fanya hii ibada kwa sababu nafikiri kabisa hata kwenye Biblia inasema kabisa kwamba dini ya kweli ni kuwajali watu kama hawa. Kwa kweli nasikia shauku sana nikiona wilaya yangu ya Mpwapwa, kugundua na kujua kwamba kuna umuhimu sana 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 wa kutembelea wahitaji kama hawa. Hakika wanahitaji msaada wetu, wanahitaji ushauri, wana kiu ya neno la Mungu, lakini chukulia kwamba wako hapa. Wengine wanatamani hata kupiga mswaki wanakosa miswaki, wanatamani hata kupaka mafuta wanakosa mafuta, lakini wanatamani kula chakula kizuri lakini wanakosa. Ninaamini kabisa kwamba wapo watu mbalimbali katika wilaya yetu, Mungu amewabariki kwa vitu mbalimbali. Embu iwe natamani siku moja tuwe na umoja mkubwa sana katika wilaya yetu. Nisije mimi kama mheshimiwa, nisije mimi kama mwinjilisti, tuje kama wanampwapwa kwa ajili ya kuja kuwahudumia hawa watu, kwa sababu kuna umuhimu mkubwa sana sana. Wanaendelea kushukuru hata kwa ajili yangu, wanashukuru kwa ajili ya chama ambacho kiliniteua kuwa diwani viti maalum, lakini vile vile na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya nafasi ambayo nimepewa.
naye mkuu wa gereza la Mpwapwa Mrakibu Justin Kipeta amesema kwamba taratibu zikifuatwa kwa mujibu wa kanuni na sheria za magereza, wanaruhusiwa jamii na watu mbalimbali wakiwemo viongozi wa dini kutoa neno, lakini pia kumega mkate katika gereza hilo. Na amesema kwamba jamii ya Mpwapwa iweze kuzitumia fursa zinazopatikana katika gereza hilo, ikiwemo upandaji wa miti na utunzaji wa mazingira, lakini pia kujifunza kilimo bora.
Neno la Mungu, na ndio maana mnaruhusiwa kisheria kabisa kuja kutoa neno la Mungu, lakini vile vile kutoa misaada ni kwa mujibu wa sheria yetu ya magereza. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni mno. Rahisi tu ni pale ambapo unaweza ukaleta kamsaada kidogo na ukawashirikisha na wengine. Hapo ndio rahisi.
Sawa.
Hapa ni mmoja tu. Mmoja tu. Lakini sasa unaweza kukuta ile idadi ni pamoja na wale waliopunguziwa kifungo. Pia tuna miti ya bure tunagawa, miti ya kimvuli, mbao pamoja na kuni. Bure kabisa tunagawa hapo. Lakini tuna miche ya korosho yenyewe unachangia kidogo.
Akitoa neno la faraja, kasisi mkuu wa kanisa la Anglican Dayosisi ya Mpwapwa Mchungaji Daniel Deuli kutoka kwenye kitabu cha Yohana sura 14 aya ya kwanza alisema,
Mungu imempendeza katika mwanzo wa mwaka mpya na mimi nije tushiriki pamoja na ninyi katika gereza hili la Mpwapwa Ilolo. Kwa hiyo wanaomba tushirikiane kwenye neno la Mungu kwa ufupi sana, kufuatana na mazingira yetu yalivyo. Neno la Mungu linasema, msifadhaike mioyoni mwenu, Mnamwamini Mungu? Anasema niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia. Neno hili liseme nasi katika siku hii ya leo, na ni Jumapili ya kwanza kwa mwaka wa 2024. Yesu aliwatazama mitume wake akawaona wamejaa mifadhaiko. Dunia imejaa mifadhaiko mingi, mifadhaiko za mioyo inakatisha tamaa, lakini Yesu anatutia moyo kwamba ondoweni mifadhaiko. Siku moja msiyoijua mtajikuta mnakaribishwa katika makao ya kule mlikotoka.